Hello, mambo vipi? Naitwa Kaka Jerome na siku ya leo tutaenda kudesign au nitakufundisha msingi wa kuweza kudesign business card. Nisikuchanganye hapo unapoweza kuona hii ni muonekano wa mockup. Business card ikiwa katika muonekano wa mockup. Mockup ni mfumo wa design ambao unatumika kupresent kazi yoyote ya graphic. Umeshanielewa? Kwa mfano business card, kwa mfano bana na vitu vingine. Kwa hiyo mockup yenyewe huwa inatumika kupresent taarifa au kupresent aina ya design ili ionekane kwenye mfumo halisi. Kwa hiyo mockup yenyewe inaipa design mfumo halisi the way itakavyoonekana baada ya kuwa printed. Nafikiri utakuwa umenielewa kwa hiyo maana fupi ya neno mockup. Nitaelekeza siku nyingine ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mockup, lakini leo nitakufundisha ni jinsi gani unavyoweza kudesign professional business card. Tupo katika programu ya Adobe Photoshop, ndio programu ambayo huwa naitumia kuifanya designing yangu hiyo katika mfumo wa mockup, lakini nitarudi kwenye programu ya Adobe Illustrator. Kwenye hii programu ya Adobe Illustrator ndio niliitumia kudesign business card yangu kabla ya kuipeleka kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kufahamu programu hizi mbili zote kwa pamoja. Uweze kuifahamu programu ya Adobe Photoshop, pia uweze kuifahamu Adobe Illustrator kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinashirikiana kwenye utendaji kazi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, sawa? Kwa hiyo nisipoteze muda, twende tukaanze namna ya kuweza kudesign business card hii mwanzo mwisho ili upate kunielewa. Na tukumbuke kwamba kabla tujaanza, ukumbuke nitakachokuelezea, vitu ambavyo nitakavyokuelezea kabisa. Nitakufundisha matumizi ya tools kwenye kudesign business card. Kuna tools muhimu ambazo unatakiwa kuzifahamu. Lakini pia lazima ufahamu vipimo. Ndio vitu muhimu ambavyo nitaenda kukufundisha ili uweze kuvitambua na siku nyingine uweze kufanya kazi yako bila wasiwasi. Kwa hiyo twende tukatengeneze document yetu kwa ajili ya kuandaa karatasi yetu ya business card. Nitakuja hapa sehemu ya faili. Nikishakuja sehemu ya faili nitakuja sehemu ya new. Baada ya hapo nikishakuja sehemu ya new nitakuja hapa sehemu ya print. Nikishakuja sehemu ya print nitakuja pembeni huku kwa ajili sasa ya kuanza kuweka vipimo vyangu ninavyovihitaji. Umeshanielewa? Kwa ajili ya kuweka vipimo vyangu ninavyovihitaji. Sawa? Sasa ili kuanza kuweka vipimo vyako lazima ujue kwamba vipimo unavyotumia ni vipo katika upande wa sentimita au vipo katika upande wa inchi, lazima utambue hilo. Lakini kitendo cha kuleta tu hapa labda vipimo vyako ni sentimita ukaja ukaandika wakati hii ni point, unakuwa yani vipimo vyako vinakuwa tofauti. Umenielewa? Lakini kumbuka unapoanza kuweka vipimo vyako lazima utambue kwamba hivi vipimo unit zake zikoje. Je, ni sentimita, ni point, inch na nini? Sawa? Kwa hiyo vipimo vyangu ambavyo nataka kuvitumia mimi vipo katika mfumo wa sentimita. Kwa hiyo nitakuja hapa kwanza nitabadilisha, badala ya point nitabadilisha, nitaweka sentimita. Kwa hiyo hapa hii ndio sehemu ya kubadilisha unit au measurement zako kwenye programu yako ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitakuja hapa nitabonyeza kwenye pointi, kisha nitachagua vipimo vyangu nataka viwe katika sentimita. Baada ya kuweka hapo nakuja kuweka hapa width, nitaweka 8.9, lakini height nitaweka 5.1, 5.1, nitabonyeza create. Kwa utaweza kuona hapo tayari vipimo vyangu vya business card vimeweza kutokea hapo, sawa? Kwa hiyo sasa kabla ya yote unapotaka kutengeneza business card unaweza ukaweka, napendaga sana kutumia background image, pattern background image huwa inaleta muonekano mzuri sana kwenye business card. Sawa? Nitakachokifanya hapa nitakuja kutengeneza background. Nitakuja kutengeneza background hapa. Nitatengeneza background. Hii background nitatoa stroke, nitaweka fill, nitaweka fill yoyote hii hapa. Baada ya hapo, hakikisha unapokuwa unataka kufanya kazi yoyote ya designing kwenye Adobe Illustrator, hakikisha unatengeneza background kwanza. Tengeneza background kwanza. Nikishatengeneza background yangu hii hapa, nakuja ku clip mask. Nataka ni apply background image ambazo ni pattern background image. Huwa napenda sana kuzitumia kwenye kazi zangu za graphic, I mean hizi kazi zangu za business card. Huwa inaleta muonekano mzuri sana. Utaona nikisema background image inamaanisha nini.
Sawa, nikisema pattern background image inamaanisha nini? Pattern background image ni aina ya background ambayo inakuwa ina shape zilizojirudia rudia. Nitakuonyesha hapa. Nitakuja ku place aina ya background nataka kuitumia. Nitakuja kwenye faili, nitakuja nita place hapa. Nitakuja kwenye downloads, nili download hiyo nini yangu, picha yangu au hiyo background yangu. Nitakuja hapa, nita double click hii hapa. Nikisha double click, siku zote unapokuwa umeplace picha kwenye programu hii ya Adobe Illustrator, ina kawaida ya kukaa kwenye hii kasa. Ili uweze kuiapply ipate kuonekana sasa kwenye hii karatasi yako au kwenye hii page yako, unatakiwa ufanye kama vile unachora. Kwa hiyo utabonyeza bila kuachia, alafu utachora hivi. Utafanya kama una drag, unachora kwa ukubwa ambao unafiti kwenye ile karatasi yako au kwenye document yako. Nitafanya mpaka hapa, utaona imetokea hapa. Sasa ninachotaka kukifanya mimi, nataka nitumie ile hii shape ambayo niliichora ku clip mask hii background yangu, ili kwa sababu background yangu ni kubwa sana, nataka ni clip mask ili ichukue taswira ya ile ukubwa wa ile document yangu. Nitakachokifanya, sawa, ili uweze ku clip mask lazima hii picha yako au background image yako iwe chini ya lile umbo ulilochora. Utafanyaje ili hii iwe chini? Utakachokifanya, utaselect hii background image yako. Nafikiri background image huwa unazidownload Freepik huko. Nitaelekeza namna gani ya kuweza kudownload. Lakini pia kama we ni mgeni kabisa, kuna kitabu ambacho nimekiandaa. Hiko kitabu ni msingi au mwongozo na kanuni za kujifunza graphic designing. Nimeeleza kila kitu, ni aina gani ya background utumie, wapi unaweza kudownload, utaratibu wa kuweza kudownload na kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unapotaka kujifunza graphic designing au kama tayari upo katika level ya katikati haujapata msingi, unaweza ukakilipia hiko kitabu ili uweze kikakupa muongozo mzuri, kina material mengi sana. Iko kitabu cha muongozo na msingi wa kujifunza graphic designing ni muhimu sana kuwa nacho. Sawa? Sasa basi, unapotaka kuifanya hii background yako image iwe chini ya lile umbo, utakachokifanya ukisha select, utakuja hapa sehemu ya object. Ukishakuja sehemu ya object, utakuja sehemu ya arrange. Ukishakuja sehemu ya arrange hapa, utakuja kuselect sehemu imeandikwa send to back hivi. Utaona tayari automatic ile background image yako imeshaenda nyuma ya lile umbo. Kisha utaselect picha pamoja na lile umbo at the same time, zote kwa pamoja. Sawa, utaziselect picha au background image pamoja na ile rectangle yako. Ukisha select zote kwa pamoja, uta right click, kisha utasema make clipping mask. Utakuwa umesha clip mask. Baada ya hapo nitakuja kufungua properties upande wa kulia. Nikishafungua properties upande wa kulia, kama hauioni properties, na kuomba uje hapa kwenye window, kisha utakuja kuweka tiki sehemu ya, utaibonyeza tu kuweka tiki, maana yake utaibonyeza tu. Kama haina tiki maana yake utaibonyeza kama vile unaiselect yenyewe automatic utaiona imeshaonekana au imeshatokea upande wa kulia. Sawa? Kwa hiyo ukishafungua properties yako utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa opacity. Hakikisha umeselect hii sehemu yako ya hii image ambayo umeclip mask, alafu utakuja kwenye opacity hapa utapunguza opacity, utapunguza opacity. Mimi napenda nitumie opacity ya 4. Napenda nitumie opacity ya 4. Naona kwangu inanifaa, nitatumia ya 4, ya 4. Umeona? Naona inanifaa mimi. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuplace logo. Hizi ndio hatua za kuweza kutengeneza business card. Ukishaweka background image yako tayari, unakuja kuplace logo. Nitakuja kuplace logo. Nitakuja kuplace logo, nitatafuta sehemu ambayo nimeweka logo yangu. Wapi nimeweka logo yangu? Hapa. Nitakuja kuplace logo hii hapa, logo yangu. Nitakuja kuiplace. Nitabonyeza okay, nitaiplace logo yangu hapa. Unaweza ukaona hapa haya maneno yameharibika, nitayafuta. Haya maneno nitayafuta. Alafu nitakuja kuandika tena. Ilikuwa inaitwa Movit Store. Movit Store. Hivi nitayafanya hivi, nitayaweka hapa katikati. Baada ya hapo nitakachokifanya sasa inakuja ni hatua ya kuweka, ya kutengeneza layout, maumbo yenye muonekano mzuri wa kuvutia. Na tukumbuke kwamba huu ndio upande wa nyuma, huu ni upande wa nyuma. Tukaangalia huku, Kwa hiyo huu ndio ulikuwa upande wa nyuma, huu ni upande wa mbele. Upande wa mbele unakuwa una taarifa za kampuni kama mawasiliano na cheo cha huyo muhusika na jina, ndio upande wa mbele. Sawa. Upande wa nyuma kunakuwa kuna unaweza ukaweka logo, unaweza ukaweka labda our services upande wa nyuma. Kama unaweza kuona upande wa nyuma, kama unaandaa business card, upande wa nyuma unaweza ukaweka logo tu kama hivi nilivyoweka mimi. Lakini kama unataka ngoja niweke, wengine wanapenda kuweka services, our services, unaweza ukamention pale ukaweka picha zako, labda kwa mfano labda mwingine anauza biashara za nguo, unaweza ukaclip mask nguo, au kama mwingine anauza laptops, unaweza ukaweka laptops, mouse, unaweza ukaweka nini, ukamention zile services anazotoa au product anazotoa. Sio lazima. Kuna wengine wanapenda hivyo zionekane zile taarifa za services zake au huduma zake, kwa hiyo hizo zinawekwa upande wa nyuma. Lakini upande wa mbele hakuna huduma. Upande wa mbele sana sana ni taarifa binafsi za kampuni, au kama unataka kuweka huduma unaweza hapo ukatoa hii logo hapo ukaweka huduma au ukaweka picha ya huduma ambayo anatoa yeye. Umenielewa vizuri? Yes, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo business card inakuwa ina muundo wake, format yake ni kwamba upande wa mbele inabeba taarifa za kampuni, kama inaweza ikawa ni jina la mtu, cheo chake, pamoja na taarifa za mawasiliano. Sawa, kwa sababu kuna mwingine kwenye kampuni unakuta mwingine anatengeneza business card lakini zinakuwa za managing director tu zote. Anasema mimi hizi business card zangu zinakuwa za managing director tu. Nyingine zinakuwa zimejicategorize. Mwingine anakuambia weka managing director, mwingine mweke mtu wa sales, mwingine mweke mtu wa, yani kila mtu anakuwa na business card zake kulingana na ofisi husika utakayoweza kupata tenda. Sawa? Ehe, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuwa na format ya business card inakuwa na taarifa binafsi za kampuni, taarifa za mawasiliano, kunakuwa kuna logo, lakini pia kunakuwa na huduma au services, product and services kwa upande wa nyuma. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Tunaendelea. Baada ya hapo, na tools ambazo huwa zinatumika sana kwenye kuandaa hizi business card, tools ambazo huwa zinatumika sana sana inatumika pen tool, shape tool pamoja na direct selection tool. Unaweza ukaandika pembeni pen tool, direct selection tool pamoja na shape tool. Hizo ndio tools mama ambazo zinatumika sana kuandaa template. Kuandaa template au kuandaa layout za maumbo. Sio, umenielewa vizuri? Sawa? Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuchukua shape yangu rectangle, nitakuja kuchora rectangle yangu hapa. Nitakuja kuchora rectangle yangu hivi. Nikishachora rectangle yangu hivi, nafikiri kila mmoja anajua kutengeneza au kuchora rectangle. Baada ya kuchora rectangle yangu nitakuja kuweka rangi hii hapa. Nitakuja kuweka rangi hiyo. Baada ya hapo nitakachokifanya, nisikize kwa makini. Nitakuja kuchukua direct selection tool. Kazi ya direct selection tool yenyewe ina kazi ya kuselect point moja moja. Una uwezo wa kuselect point moja au point mbili na zaidi. Kwa hiyo sana na base kuselect point. Kwa nitakuja kuselect point au angle hii hapa, nitaselect angle hii hapa, nikisha select nitaselect, kisha mara ya kwanza unaiselect au mara ya kwanza unaiselect, mara ya pili utabonyeza kwa kukandamiza bila kuachia, alafu utaifanya hivi. Umeona mpaka hapo. Baada ya hapo nitakuja kuduplicate. Nitaduplicate hii rectangle kuzifanya ziwe mbili. Kuduplicate kwenye programu hii ya Adobe Illustrator ni very simple. Utakuja hapa sehemu ya edit, utakuja utacopy, kisha utakuja sehemu ya edit mara ya pili utasema paste in front, maana itakuwa iko hapa mbele, umeipaste hapa pa juu. Utakachokifanya utakuja kuchukua direct selection tool, utakuja kuselect point za nyuma ili umbo ambalo umeliduplicate, utaselect huyu, utashika shift ili kuweza kuselect point nyingine, uweze kuziselect zote kwa pamoja. Unapotaka kuselect point zaidi ya moja, lazima ukiselect point ya kwanza, unapokuja kuselect point ya pili wewe umeshikilia shift bila kuiachia, na hiyo utaiselect. Baada ya hapo utatumia arrows za kuelekea kushoto. Ile arrows kwenye keyboard kunakuwa kuna arrow inaangalia juu, inaangalia chini, kushoto na kulia. Utabonyeza ile arrows ya kulia, utaona hiyo zile pointi zako zina move kwenda kulia pap mpaka hapa. Mimi nafikiri hapa inatosha. Baada ya hapo nitakuja kuweka rangi, nitakuja kuweka rangi kwenye hili umbo. Rangi yake nitaweka ambayo ni dark kidogo hivi hivi.
Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuchukua tena direct selection tool, nitabonyeza huyu, nikishabonyeza huyu nitamfanya hivi mpaka hapa. Umepaona hapo? Bado nitakuja tena, nitakuja kuchukua direct selection tool, nitabonyeza alafu nitapeleka tena hivi kidogo mpaka hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya, nisikilize kwa makini tu utanielewa vizuri. Nitakachokifanya, nitaselect haya maumbo yote ambayo nimeyatengeneza hapa. Kwa sababu ni kitu kimoja, nita right click, nitaya group. Nikisha group, nataka ni duplicate ili hii pia ije kuwekwa huku pembeni. Sasa siwezi kuja kutengeneza wakati hii ipo. Maana yake nitakachokifanya, nitaitumia hii kuireflect ili ipate kuhamia huku. Nitakachokifanya ili hii nipate kuiweka huku, nita right click hapa, nita select kisha nita right click. Nikisha right click nitakuja chini kabisa kuna sehemu imeandikwa transform, alafu kwenye transform kuna list ambayo nitakuja kuchagua reflect, nitabonyeza reflect. Umeona ime reflect kuangalia huku sasa hivi. Sasa ili iweze kuwepo na ile ya kwanza ipate kuwepo na ya pili ipate kuonekana, nitabonyeza neno copy, nitatoa copy. Nitatoa copy hapa. Nikishatoa copy utaona tayari nimeshaweza kuzitengenezea, kuiduplicate. Nyingine itakuwa imegeukia huku. Kitendo cha hiki kugeukia huku maana yake hiyo ndio tumereflect. Kwa hiyo tumereflect hii ili umbo hili hapa tumereflect, alafu tumelitolea copy. Tulivyo reflect tukasema ile umbo la kwanza likae vile vile, lile la pili kuwe na umbo la pili ambalo lile ambalo tumereflect, ndio maana tumetoa copy, ndio maana tukapata hili hapa. Umenielewa vizuri? Naenda haraka haraka sana kwa sababu nataka tumalize, lakini kuna mafunzo ambayo unaweza ukapata mwongozo kuanzia hatua ya awali mpaka mwisho. Kila tools nimeielekeza matumizi yake. Kila tutorial inakuwa imeelezea tools yake. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kupata kufahamu matumizi ya tools kwa kina kabisa. Kwa hiyo hapa naelekeza tu haraka haraka, lakini unanielewa. Baada ya hapo nitakuja kuchukua tena pen tool yangu. Kishachukua pen tool, au let's say unaweza ukachukua tu rectangle ukaja ukachora hapa rectangle yako. Nitachora hapa rectangle yangu, nitachora hapa, nitachora hapa mpaka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuchukua direct selection tool. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo tunakuwa tunacheza kwenye hizi tools chache. Maana yake tunacheza kwenye shape tool, tunacheza kwenye direct selection tool, lakini pia tutakuja kucheza kwenye pen tool. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni tools ambazo huwa ndio zinazotumika mara kwa mara. Nitakuja tena hapa nitabonyeza point hii hapa, alafu nitaifanya hivi mpaka hapa, kisha nitakuja kuchukua point hii huku nitaifanya hivi mpaka hapa, alafu nitaisogeza kidogo hivi, nitaisogeza kidogo hivi mpaka hapa. Baada ya hapo ili umbo nitalifanya liwe na rangi ya grey. Nitaifanya iwe na rangi ya grey. Baada ya hapo nakuwa nimekamilisha. Huu ndio upande wa nyuma. Umeona? Huu ndio upande wa nyuma, na hii nitaishusha kidogo hapa. Upande wa nyuma wa business card yangu. Sijui umenielewa vizuri. Sawa? Sasa ukishamaliza upande wa nyuma, unatakiwa sasa uanze kudesign upande wa mbele. Sawa? Sasa swali ambalo unaweza ukajiuliza ni jinsi gani ambavyo kwenye programu hii ya Adobe Illustrator namna ya kuweza kuongeza page au kuongeza document. Kuna namna ambayo hii programu ya Adobe Illustrator unapokuwa una design kazi au design ambayo inahitaji pages nyingi, kuna utaratibu wake wa kuweza kuongeza page. Sawa, nisikilize kwa makini. Ili uweze kuongeza page nyingine ambayo ni front page ambayo tunataka tuitumie kama ni sehemu ya mbele ya business card yetu, utakachokifanya utakuja kwenye tools huku, tafuta tools ambayo ina muonekano huu hapa, utaiselect hii tool utaiselect. Kitendo cha kuselect tu hii tool ambayo inaitwa artboard. Kitendo cha kuiselect hii tool ambayo inaitwa artboard tool, maana yake utaona ile sehemu yako au canvas, sehemu yako ya kazi imekuwa selected, alafu hapa imeandikwa artboard 1. Maana yake ndio page 1. Baada ya hapo utakuja upande wa properties, utascroll chini, utascroll juu juu, kuna sehemu kumeandikwa, utaona baada ya kuiselect tu hii artboard yako na hii sehemu ya kazi itakuwa selected, itakwambia artboard 1. Huku pia kwenye properties itakwambia kwamba kuna sehemu ya itajionyesha hapa sehemu ya artboard. Kwa kawaida hii huwezi ukaiona. Ukitoka sehemu ya artboard huwezi ukaona huku kwenye properties mpaka uselect sehemu ya artboard hapa.
Ukisha select, ukija huku sehemu ya properties ndio utaona hapa kuna artboard, itakwambia name artboard 1. Ukitaka kuongeza artboard nyingine utakuja hii sehemu ya mbele ambayo inajumlisha, utabonyeza hapa pap mara moja. Utaona umeshaongeza artboard nyingine. Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya na ndio ambavyo kila siku kazi zinafanyika kwenye programu hii ya Adobe Illustrator. Sawa? Sasa basi, nitakufundisha kitu kimoja hapa. Kitu kimoja. Hii unaweza ukaona huku kwenye upande wangu au kwenye kazi yangu ambayo nilifanya, hii artboard imekaa chini. Ile kwa nini imekaa mbele? Unaweza ukajiuliza haraka haraka. Kwa hiyo ukiwa kwenye program, ukiwa kwenye hii sehemu ya artboard tool, una uwezo wa kuifanya hii artboard yako kuihamishia kwa kuibeba, kwa kuihamishia chini au ukaiacha huku huku, ni wewe chaguo lako. Kwa hiyo sisi tutaibeba, tutaihamishia hapa chini. Tutaipa umbali mpaka hapa, tutaiachia alafu tutasema okay. Umenielewa sijui? Yes. Nitakachokifanya hapa, tutakuja kuselect ile background yetu, tutakuja kuitumia tena na chini. Tutaiduplicate. Kuduplicate kuna namna nyingi za kuduplicate. Nilikufundisha namna ambavyo unaweza ukaja huku ukakopi alafu ukapaste in front. Lakini unaweza ukaduplicate kwa kushika alt kwenye keyboard. Select ile sehemu yako ya select umbo au ile object yako unataka kuiduplicate, utaiselect. Ukisha select, sisi nataka tu duplicate ile background, tumeipenda tuitumie tena kwenye font page. Sawa? Au kwenye font kwenye upande wa mbele wa business card yako. Sawa? Tutakachokifanya, utashikilia, utaselect kwanza ile sehemu yako ya ile object yako unataka kuiduplicate, utaiselect. Ukisha select, utakamata alt bila kuiachia, utaishikilia alt. Utaona kasa yako, kitendo cha kuipeleka kwenye ile object yako au ile background yako itakugea kasa mbili. Ukiachia alt utaona haileti kasa mbili. Ukibonyeza alt kwenye keyboard bila kuiachia utaona ile kasa yako inakuwa ziko mbili. Kwa hiyo utabonyeza kwa ukandamiza ile background yako, alafu utadrag kwenda sehemu yako ambayo unataka kuiweka mpaka sehemu yako unataka kuiweka hapa, utaachia. Utakuwa tayari umesha duplicate. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaendelea sasa na kufanya designing kama kawaida upande wa mbele. Nitakachokifanya hapa ni very simple. Nitakuja hapa, nita duplicate hii hapa, nataka niitumie tena chini huku. Nitaiduplicate hii, lakini pia hapa nakuja kutumia pen tool ili kuweza kupata shape aina hii hapa. Kupata shape ya aina hii lazima nije kuchukua pen tool, nitakuza, nitachukua pen tool yangu hii hapa. Nitalinganisha hii sehemu ambayo nataka nije nichore, nitabonyeza hapa. Nitakuja nitabonyeza hapa. Nitakuja nitabonyeza huku. Nitakuja tena nitabonyeza hapa. Nitakuja mpaka maeneo haya hapa. Let's say mpaka hapa, kisha nitakuja mpaka sehemu, nitakuja sehemu hii hapa hapa, afu nitakuja kuunganisha hapa. Baada ya hapo nitakuja kuweka rangi. Rangi nitakuja kuweka rangi ya grey, nitakuja kuweka rangi ya grey hivyo. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuchukua direct selection tool. Direct selection tool kazi yake kubwa inakusaidia kuselect point, lakini unapo select point inakusaidia kupata zile sehemu za kuround corner. Sawa, kitendo cha kuselect point pap, utaona hii sehemu ambayo inakupa option ya kuweza kuround corner. Maana yake unaweza kubonyeza hapa alafu ka round corner hivi. Kwa ndio kazi ya direct selection tool. Direct selection tool kazi yake ni kuselect sehemu, kuselect umbo na kukupa option. Unaweza ukaifanya ile umbo lako kuhamisha zile pointi, si unanielewa vizuri? Yaani direct selection tool kazi yake kubwa ni kuselect point na kuweza kuitransform. Lakini pia inakusaidia kwa kutumia direct selection tool, inakusaidia kuselect point na kuona option au kuselect umbo na kukupa option ya kuweza kuround corner. Kwa mfano hapa nikibonyeza ile umbo langu, naweza nikaona kuna option ambazo nazipata hapa za kuround corner. Kwa hiyo ndio inatusaidia. Kwa mfano hapa nitabonyeza Control Z ku undo, kurudi hatua ya kawaida. Nikichukua ile move tool yangu, huwezi ukaona option hapa. Nikibonyeza umbo langu unaweza ukaona hakuna option. Hakuna option. Lakini nikichukua direct selection tool, nikija nikiselect tu umbo langu naona kuna options za kuweza kuround corner. Kwa nitabonyeza hapa, nita round corner hivi. Very simple. Na hapa ukitaka tena unaweza kubonyeza engo hii alafu ka round corner hapa hivi.
Very simple. Very simple. Umeweza kuona? Umeweza kuona? Lakini pia kwa kutumia direct selection tool, kazi yake kubwa ambayo nilikueleza awali, unaweza ukaselect point huyu hapa, nikashika shift nikaselect na huyu hapa, kisha kwa kutumia arrows ile ya kuangalia kushoto unaweza ukazifanya hivi pointi zako. Ukazifanya hivi, ukazirudisha huku mpaka hapo, ukaona imetosha, basi ukaacha. Sio, umenielewa vizuri? Yes. Baada ya hapo unaweza ukachukua logo yako hii ukaja ukaiduplicate. Kuduplicate nafikiri nimesha kuelekeza kwa kushika shift. Utakamata shift bila kuiachia, alafu utakuja utaidrag hapa mpaka hapa. Unaweza ukaifanya iwe ndogo, whatever wewe mwenyewe utakavyokuwa unaona macho yako, kwa namna ambavyo italeta mvuto. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho utakao kukizingatia kwenye kuandaa business card, unataka kuzingatia mpangilio. Sawa? Unataka kuzingatia mpangilio. Hizi shape zangu kama unaweza kuona nimechora, lakini zinaendana hapa. Zinaendana hapa, zinaendana. Kwa hiyo nitakuja tena kuandika majina hapa. Hapa nilikuwa ni jina lilikuwa linaitwa Michael. Kwa herufi kubwa Michael John, Michael John hivi. Font ambayo nilitumia, napenda sana kutumia Mona. Napenda sana kutumia Mona kwenye business card hizi. Kuna font inaitwa Mona. Napenda sana kutumia hii Mona. Nitatumia Mona ambayo nitaifanya iwe bold kidogo, nitaifanya iwe medium, nitaifanya iwe medium hivi, alafu nitaipunguza kidogo size hivi. Lakini hakikisha kwenye upande wa logo, hii sehemu ya logo iendane na sehemu ya jina hapa, isitofautiane sana. Ndio mpangilio mzuri huo. Umeona? Ndio mpangilio mzuri huo. Baada ya hapo nitakuja kuandika cheo chake kwa chini hapa. Nitaandika cheo chake, let's say nitaandika labda huyu ni managing director kwa herufi kubwa. Huku nitaandika herufi ndogo, cheo nitaandika kwa herufi ndogo. Managing director. Director, managing director. Sawa? Nitaifanya pia iwe ndogo, nitaipunguza size, nitaiweka hapa. Lakini ili kuweza kufanya tunasema typography, kwa wale ambao wameshajifunza nini tunasema kwamba principles of designing. Ukiwa umejifunza principles of designing, utakuja kujifunza somo linalohusu typography. Unapokuwa unataka unafanya designing, zingatia sana title, zingatia na paragraph. Head au subtitle, title na subtitle haziwezi zote zikawa ni zote ni bold. Unapokuwa umeifanya Michael John ni kama title, hii inapokuwa kama subtitle ni heading inayofuata badala ya heading kubwa, maanake hii lazima haitakiwi kuwa bold, lazima uifanye iwe regular kabisa, kuifanya iwe regular hivi. Umenielewa? Ndio taratibu za designing hizo. Hizo ndio taratibu za kufanya designing. Unaweza ukaikuza kidogo mpaka hapo, ukaifanya iwe chini kidogo mpaka hapo. Lakini pia ili iweze kuleta muonekano mzuri, unaweza ukachukua rectangle yako, ukachora kirectangle chako hapa. Ukachora kirectangle chako mpaka hapo, unaweza ukaona inaleta muonekano mzuri. Baada ya hapo sasa tunakuja kuweka taarifa za mawasiliano. Zingatia sana mpangilio. Kama hauwezi kupangilia kwa kukadiria, basi unaweza ukatumia rula. Ili uweze kutumia rula kwenye programu ya Adobe Illustrator, utashikilia control bila kuiachia, alafu utabonyeza R kwenye keyboard. Pap. Utakuwa umepata hii rula. Kwa hiyo utakuja huku utabonyeza huku kwenye hizi huu upande wa rula utabonyeza bila kuachia, alafu utadrag rula yako eneo hili hapa. Kwa hiyo utakuza, kukuza na shikilia control na jumlisha. Unaishikilia control bila kuiachia, alafu unabonyeza jumlisha mara moja moja hivi. Unakuwa unakuza. Kwa hiyo utakuza, alafu hii utaisogeza hapa ipate ile tunasema nini, mpangilio upate kuwa vizuri. Hii utaisogeza hapa hivi. Umeona? Mpangilio uwe vizuri, utaisogeza mpaka hapa. Umeona? Na hii rectangle yangu nitaisogeza mpaka hapa. Unaona muonekano umekaa vizuri. Baada ya hapo utakuja kuweka taarifa za mawasiliano. Kama unaweza kuona huku mawasiliano nilitumia shapes hizi. Kwa nitakuja pia huku nitachukua rectangle yangu ndogo tu. Nitakuja hapa nitachora kwa kuzingatia hiyo rula. Nitachora rectangle yangu ndogo hivi, alafu nitaround corner hizo. Nikisha round corner nitatumia rangi, nitaziwekea rangi nyekundu. Baada ya hapo nitakuja kuweka kuplace icons. Nishazi download icons zangu, nafikiri kila mmoja anajua kudownload. Kama haufahamu kupata namna ya kuweza kupata hizi resources, kupata icon, kupata fonti, Kupata background kwenye graphics, hakikisha unachukua kitabu ambacho nimekiandaa, kitabu cha mwongozo msingi na mwongozo wa kujifunza graphic design. Ndani yake nimeelekeza vitu vingi sana, vitu gani ambavyo vya msingi, aina gani ya fonti uzitumie, namna ya kudownload fonti, namna ya kuinstall, lakini namna ya kuweza kupata icons na namna ya kuweza kuzitumia. Nafikiri nimeelekeza kwa upana tu. Asante. Mimi nimesha download tayari, nitakuja sehemu ya downloads hapa, nitakuja kuziangalia hizi, nitakuja kuchukua iPhone. Kama unaweza kuona, nitakuja kuiweka hapa. Nitakuja kuiweka hapa. Baada ya hapo nita duplicate hili neno, sitaki tena kuandika ili iwe haraka haraka. Nitakuja kuweka namba zangu za simu hapa. 2 5 5 6 76 30 16 0 6. Baada ya hapo nita zoom out, alafu nita duplicate zote. Nita duplicate hizi zote, nitaweka hapa. Kisha hapa nitakachokifanya nitakuja kubadilisha tu hapa icon. Kwenye icon hapa nitaweka location, nitakuja kuchukua location hii hapa. Nitakuja kuweka location yangu hapa. Nitakuja kuweka location hapa, naenda kaandika Msimbazi, Msimbazi, Msimbazi. Oh, no, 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 Msimbazi. Alafu naweza kuweka mkato Dar es Salaam. Dar es Salaam. Sasa taarifa hizi za mawasiliano hakikisha unaweka regular au zinakuwa nyembamba, usitumie bold kwenye taarifa za mawasiliano. Sawa, usitumie bold. Hizo ndio sheria za designing, usitumie bold. Ta duplicate tena hapa. Hapa nitaweka barua pepe au labda let's say nitaweka email. Nitakuja kuchukua icon. Nitakuja kuchukua icon ya email hii hapo. Nitaweka hapo. Hapa nitaweka email, let's say labda tunaita Moviti, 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 labda Moviti Store, Moviti, Moviti Store at gmail.com. Unaweza kuona movitistore@gmail.com. Hii rula ukitaka kuiondoa utaikamata tu rula yako, utaibeba hivi, alafu utaipeleka, utairudisha huku kabisa kwenye ulipoitoa. Pap. Basi utakuwa umeshamaliza. Unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo kazi yako itakuwa hivi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaisema hii nishushe chini kidogo hivyo. Kwa hiyo umeweza kuona mpangilio ulivyokuwa mzuri. Kwa hiyo designing ni very simple. Alafu lazima ufahamu kuna tools muhimu lazima uzifahamu unapokuwa unafanya designing. Hazitakusumbua kuandaa template, sio ngumu. Lakini shida inakuwa ni matumizi ya tools. Wengi hawafahamu matumizi ya tools. Kuandaa hizi template shapes hizi tunaita layout. Kuandaa hii layout ambazo ni maumbo maumbo haya ya kuweza kuyaundaunda maumbo ni very simple, ni tools tu. Kwa hiyo unapokuwa unaandaa business card, tools ambazo utakuwa kuzifahamu kwa kina ni direct selection tool, pen tool pamoja na shape tool. Hizo ndio tools ambazo unatakiwa kuzifahamu kwa kina sana. Kwa hiyo kama unahitaji full course, kuna mafunzo ambayo niko nayo, mafunzo ya video, nafikiri kuna video 70. Utajifunza kwa kina kabisa namna ya kuweza kutumia program ya Adobe Illustrator kwa kina. Asante sana na hope mtakuwa umejifunza. Karibu tena. Bye bye.